Kwa mimi ninavyoweza kusema kitu kimoja. Kwanza kabisa nikujibie hapo kwa Hamisa. Ni mrembo wetu wa Tanzania hapa. Maanake ndio binti ambaye anakimbiza kwa sasa hivi. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, kwa mimi ninavyojua, kama aliongea kuhusu vigodoro, yeye ni kwa anavipenda. Naweza nikakujibia hivyo kwa sababu mimi Hamisa toka nimjue, ninamuonaga na shepu yake ile. Namjua toka enzi hizo anapenda kuimba, yani huko ilikuwa Mikocheni huko. Anaenda katika hizo school, after school bash. Ushafahamu? Lakini Hamisa kama Hamisa yeye alivyo, hajawahi kuvaa vigodoro hata siku moja. Hapo napinga, sijawahi kuona hiyo interview yake.
Na sisi tunavyokuona hapo umevaa huo mkanda, unapumua?
Na anahema sana.
Je, unapumua?
Kwanza kabisa bosi wako tu mwenyewe amenichamba. Ameniambia Masha anashindwa kuwema, jamani atakufa. Kalima Story na wembamba wake nitamuua. Yaani nitampiga roba bosi wako moja, nitampa vitasa. Aweza kaniambia mimi nashindwa kupumua, nione kama nilivyokaa bouncer. Naweza nikachukua ziwa langu moja nikamzima kwenye mdomo wako. Kwenye mdomo wa Kalima Story, wewe bosi wako. Vile vile yani akashindwa kuongea na asiposti chochote. Cha kwanza kabisa ni kujibu hapo. Na kengine, picha zangu wapi nilipoandika labda mimi nimesema hapa nimetoka siku kufanya kitu kadhaa au nimetoka kufanya hivi. Mimi nimeposti nimesema alhamdulillah. Muonekano wangu mpya kwa sababu sijawahi kufanya photoshoot jamani. Twendeni mbele na kurudi nyuma. Picha yangu ipi ambayo ya photoshoot niye mmeiona? Nimevaa nikapendeza viatu virefu kama vile lips. Maanake nina ndoa, mume wangu hajawahi kuona photoshoot zangu. Upo. Lakini nikasema wacha nimtege bwana. Umenyelewa? Na vile vile nina danga ambalo ninalifuatilia, niko pambe, sina cha kueleza. Yaani nafuatilia mchati muda huu. Na kwa jana kwa picha nilizomtumia, ameniona mtoto mchanga wa miaka 3. Yaani niko live, niko pambe. Niambieni, mna maswali gani? Niko live kwa kujibu maswali. Anapiga mkanda wake, anavaa dera, anaenda kwenye mashughuli sababu ni bibi wa Kizaramo.
Okay.
Anapenda pambe. Hem, niambie mabibi wa Kizaramo walivyo, unawajua wanavyoipenda shughuli.
So kwa hiyo watu ambao walikuwa wamekupenda jinsi ulivyo na inspire kwamba wavae vigodoro pia.
Naweza nikawashauri kwa sababu hata Malaika mke wa Momo mmemwona amepiga picha, watu wengi sana pale watakuwa wanajoji maswali. Ndio anafanya mazoezi, lakini Malaika mimi ndio anamkanda nao kama huu. Lakini kuna watu ambao wanasema Malaika hapa sikafanya nini, sikaenda kukata kitu gani, sikafanya kitu gani. Hakuna. Malaika anavaa mkanda. Kiukweli naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza kabisa Wema yeye kama alivyo, Wema kama Wema Sepetu. Wema yeye toka zamani alikuwaga mwembamba. Ila kipindi kile kwa sababu alikuwa yuko na kakaangu Diamond Platnumz, the big big kama big. Umenielewa? Alikuwa lazima yani apate muonekano kama ule wa kimodo, lakini baadaye alilizika alipokuwa na Diamond jamani. Tuseme ukweli, likaja likanenepa tukimtoa Marehemu Kanumba mtoto wa watu, mbele yake nyuma yetu, maskini ya Mungu. Umenielewa? Lakini yule alilizika kwa sababu alikuwa na Kanumba, nimeshindwa kujibu vizuri hapo. Alikuwa na Kanumba, alikuwa yuko hivi kimbaumbau kama tukunyema. Umenielewa? Alafu hapo hapo akawa na mahusiano na nani? Na Diamond. Si ndio? Alivyokuwa na Diamond, la zilimzidi Wema Sepetu. Umenielewa? Na ndio maana akawa mnene, akanenepa. Baadaye alivyoona biashara kule kwa Diamond haipo, mtoto wa watu, Miss kama Miss Tanzania, Tanzania sweetheart, ameamua kubadilika muonekano wake. Utamkataza kakangu? Kigodoro hapo hapo namalizia, stop kadi tatu, kaa kwa kutulia. Ukihangaika nitakuzima na isidilia lova. Yaani niko live nimejichangamsha na vipambe. Yaani niko kama kawaida yangu. Nimejitia pilipili ya tomato. Sikiliza nikwambie. Wema kama Wema Sepetu. Kuna picha yake moja nyeusi, umeiona ile picha amevaa kigauni cheusi juzi tu ya birthday yake. Alipata kigodoro fulani vipambe. Alivaa, angalia, nenda kaizuma hapa saizi mwenye picha yake. Kwa sababu sasa hivi dada amekuwa misi. Yaani shape ko nani shape ne. Mbe hamna kitu. Live. Sitaki ubabai. Maanake wewe binti Kigoma leo tutapigana na kusubiria nitoke na hapa. Nakusubiri.
Na mimi nakusubiri vile vile.
Hey.
Huwezi kutuvuruga usiku mzima.
Ni, yani tutapigana na umbea leo, yani umbea umekukoma leo.
Mimi siendagi kwenye press, ila nilipoona ile shape mimi nikasema naenda.
Hapana, leo umekomeka.
Ila
Nika yeye amekuja.
na unipe zawadi ya kigodoro leo.
Ai, umeona? Yaani biashara iko live.
Wanataka
Nitakupa wala usijali, niko live.
watu wanavaa.
Na CD yako moja ninayo kwenye gari. Yaani kila unaponikuta nina chalo. Kila unaponikuta ni sidilia na chalo.